Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 4 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea nyumbani Tanzania. Na ni katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru ukweli daima, la pasipo kulisahau gazeti la Champion na gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti hili la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha ambazo zimeweza kupewa kipaumbele. Kuna habari picha ikimuonesha Luis Jose Miquissone kutokea kinako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ipo habari ambayo inamuonesha kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na tukianza habari hii inayohusu Luis Jose Miquissone kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, habari hii inasema Simba yafuata Yanga, Simba yaifuata Yanga, Luis kurudi upya, Onana tupia Kramu arejea. Simba kuifuata Yanga, Luis karudi upya, Onana tupia, huku Kramu arejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Fountain Gate ambako waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli likifungwa na Onana, lakini pia goli lingine likifungwa na Luis Jose Miquissone. Huku msimamo wa kundi B, Simba anaongoza msimamo akiwa amecheza michezo miwili alama 6, huku Singida akicheza michezo mitatu akiwa na alama 6 na APR michezo miwili alama 3, huku JKU michezo mitatu hana alama hata moja, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha Miguel Gamondi, na habari inaandika Gamondi tatizo liko hapa, asema hana namna, awapa kazi mastaa Yanga KVZ ni mechi ya heshima, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika KVZ dhidi ya Yanga leo hii Alhamisi saa 2:15 usiku katika jimba la Amani, michuano ya Mapinduzi huko katika kisiwa cha Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Yanga yapigwa yashushwa striker, Yanga yapigwa yashusha striker. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Dia hashikiki Azam FC, Diao hashikiki ndani ya kikosi cha Azam FC. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. AFCON kuwa kambi za wakishua, AFCON kuna kambi za wakishua, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika ratiba La Liga leo hii Las Palmas kuweza kukipiga dhidi ya Barcelona majira saa 5:30 za usiku katika dimba la Gran Canaria, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika ukurasa 7. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Arteta apewa mchongo Arsenal, huku City yashusha wawili, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens pamoja na Yanga Princess, na habari hii inaandika Simba Queens yaifunza soka Yanga Princess, Simba Queens yaifunza soka Yanga Princess. Na kuna habari picha hapo ikimuonesha winga wa Simba Queens Elizabeth Wambura akimtoka benki wa Yanga Princess Diana Atwike kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka la wanawake Ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam jana. Simba Queens iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Kramu rejea watatu wapya waja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kramu rejea huku usajili wa dirisha dogo watatu waingia wana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Gamondi sasa hatani alitaka Mapinduzi Cup, Pacome ya wao Aucho waitwa Zanzibar kuiongezea nguvu robo finali. Habari hii ipo katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe, ukurasa wa 7. Na nikileka kando gazeti hilo au habari hiyo, habari nyingine naandika mshahara wa Sancho Kingiji kuondoka United katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa mawasiliano ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga usajili wetu ni akili kubwa, Ali Kamwe atamba. Linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandika kiundani zaidi. Simba Queens yaendeleza ubabe kwa Yanga Princess. Simba Queens yaendeleza ubabe kwa Yanga Princess, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Taifa Stars yaendelea kujifua Cairo. Taifa Stars yaendelea kujifua Cairo. Usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba tishio ligi kuu. Benchika hana utani, ashusha vyuma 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 kweli, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 23, ukurasa mwisho wa gazeti hili la Machinga Sport. Na nikiweka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo zinaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Luis Jose Miquissone, mfungaji wa goli hapo jana, lakini pia namuona huyu ni Kanuti pamoja na Jean Otos Baleke. Habari hii inaandika Singida yapoteza kwa Simba Mapinduzi Cup. Singida yapoteza kwa Simba Mapinduzi Cup, yapigwa goli 2-0 katika dimba la New Amaan Complex huko Zanzibar. Lakini pia habari nyingine inaandika Chama akaliwa kutikavu, uongozi wa Simba wamkalia kikao, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Simba Queens yaichapa Yanga Princess goli 3-1 katika dimba la Chamanzi hapo jana, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha ambayo inamuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba kuitangaza Zanzibar kiutalii kupitia Simba app zake. Simba kuitangaza Zanzibar kiutalii kupitia app zake, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 20 na ukurasa 6. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika mkutano mkuu wa CECAFA kufanyika mwakani, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha kocha Miguel Gamondi, lakini pia katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna habari picha ambayo kinaonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya Singida Big Stars, na habari hii inaandika Simba ya kausha damu, Simba ya kausha damu ya ichapa Singida Big Stars goli 2-0, Luis Onana watupia. Huku habari nyingine inaandika hatutapaki basi, hatutapaki basi, ni kauli ya kocha Miguel Gamondi. Sasa dakika 7 za nini, linaandika gazeti la Mwanaspoti la Spoti Uelekeo, ambako ziliweza kuongezwa katika mchezo hapo juzi kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Jams kutokea kule nchini Sudani. Na habari nyingine inaandika muumini mlimo Twanga waache nyimbo mpya, lakini pia tutarudi kivingine, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo inayomuonesha au kiwaonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens na Yanga Princess katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Simba Queens yaichapa Yanga Princess goli 3-1, huku Gamondi awajaribu wachezaji Mapinduzi Cup. Gamondi awajaribu wachezaji kwenye Mapinduzi Cup. Diarra kuwadakia mali Afcon, Diarra kuwadakia mali Afcon, huku Rooney atupiwa vilago Brigham. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha akabidhiwa aridhika na maendeleo ya Stars, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha hapa yupo wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Chama pamoja na Kapama ambao waliweza kusimamishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Chama Kapama bye bye Simba, Chama Kapama bye bye Simba, na Ramadhani kulipa kisasi. Lakini pia habari nyingine naandika leo siku ya Okra Yanga, leo ni siku ya Okra Yanga. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika rekodi Simba Queens inaongoza kwa kufunga Yanga Princess katika michezo 8 ambao wameweza kukutana na surprise Sara ajifunga Spurs na Mlandege chipukizi kivumbi leo, linaandika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Simba Queens ya unguruma tena katika ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru Ukweli Daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Ukweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Princess na Simba Queens katika mchezo hapo jana, ambako kikosi cha Simba Queens kiliweza kuibuka na ushindi. Na habari hii inaandika Simba Queens yenye nyasa Yanga Princess ligi kuu ya wanawake yechapa goli 3-1, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga vs KVZ patachimbika leo Amaan Complex, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simon Msuva dili lake la gonga mwamba katika kikosi cha Yanga Afrika. Huku tukiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni habari hii inasema sheria za uchaguzi serikali yajitia kwenye kitanzi. Sheria za uchaguzi serikali yajitia kwenye kitanzi, yaahidi kuchukua maoni ya wadau wa siasa kama alivyo bila kuyachakachua. Makamu wa Rais Zanzibar ataka mkutano wadau wasigeuzwe muhuri wa kuweza kuhalalisha maoni ya watu wachache, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Mwananchi linaandika tumbaku dhahabu mpya Mbeya Songwe, tumbaku dhahabu mpya Mbeya na Songwe. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika mwalimu afichua wizi wa mtihani unavyofanyika, mwalimu afichua jinsi wizi wa mtihani unavyofanyika. Na joto la pwani lavunja rekodi, wataalamu waeleza athari. Joto la pwani lavunja rekodi na wataalamu waeleza athari, linaandika gazeti la Mwananchi katika gazeti hili ukurasa 7, ambako naambiwa joto nyuzi la pwani ni 33.9 inaelekea 34 kabisa hii. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika utapataje fidia kwa athari za shoti ya umeme, utapataje fidia kwa athari ya shoti ya umeme, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 na ukurasa wa 9. Na nikilika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wanasiasa mbalimbali katika gazeti hili, lakini pia yupo Aubin Kramo, lakini pia yupo Gekulu. Na habari hii inaandika Alivyochomwa visu 25, mbunge aibua mapya utata wa kifo chake watajwa. Lakini pia habari nyingine naandika waziri maoni ya vyama vya siasa yasichakachuliwe. Lakini pia Azam FC yatinga robo fainali katika michuano ya Mapinduzi Cup, vita leo ya mashindano, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Mabingwa waibua yaliyojificha kuhusu ugumba wa kina mama, huku Krama rejea watatu wapya Simba waja. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika uhaba wa sukari waikumba mikoa ya kaskazini, huku kamati yaundwa kuchunguza kifo cha mama mjamzito. Lakini pia Gamondi sasa hatani alitaka kombe la Mapinduzi Cup. Gamondi sasa hatani alitaka kombe la Mapinduzi Cup, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe Mwanga Jamii linaandika TMA joto kali kupungua ndani ya mwezi huu, huku habari nyingine inaandika diwani mstaafu auawa kwa mkuki na wafugaji pori, huku habari nyingine ikiandika mauaji ya kiongozi wa Hamas Beitini yazidisha shaka ya vita, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa katika gazeti la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha au kimuonesha mkuu wa mkoa, na habari hii inasema Rais Dr. Samia alivyohamasisha utalii wa ndani. Watalii 400 kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma watembelea hifadhi ya taifa ya Mikumi mkesha wa mwaka mpya, huku mkuu wa hifadhi hiyo akiri kutopokea idadi kubwa ya watalii kutokana na filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyofanywa na Rais Samia. RC Malima asema rais amefanya kazi yake, iliyobaki ni kazi ya TANAPA kuweza kuendeleza jitihada hizo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha ambayo inamuonesha kiongozi wa Chadema na habari hii inaandika Chadema yapongeza ajenda Samia ya 4R. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge. Kamati ya bunge kuanza kupokea maoni ya sheria za uchaguzi wa vyama vya siasa. Katika ukurasa wa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwarobaini tatizo umeme Mbogwe Geita wapatikana. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko, Rais Samia anafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania. Doto Biteko afunguka kwamba Rais Samia anafanya kazi kubwa ya kuweza kuwaunganisha Watanzania, ataka wananchi kuweza kuchagua viongozi bora katika uchaguzi wa serikali za mtaa, awakumbusha kujitokeza kutoa maoni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika tani 600,000 mbegu za alizeti kusambazwa Singida. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari linaandika juhudi za Rais Dr. Samia, sekta ya utalii yaongeza hamasa za utalii wa ndani, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika Waziri Ulega aagiza kuondolewa uongozi mzima wa mnada wa Pugu katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha na ikiandika mkutano wa baraza la vyama vya wafana Dar es Salaam. Mkutano wa baraza la vyama wafana Dar es Salaam, wanasiasa wadau wachangia mswada wa sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa, wachambua 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Dira ya Mtanzania. Dira ya Mtanzania linaandika Doto Biteko ataka Tanzania kuweza kujitokeza kutoa maoni mswada wa sheria ya uchaguzi wa vyama vya siasa, na Dr. Mwinyi atoa mkono wa pole kwa familia ya Shomari Unguja. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANAPA yafuta maono makubwa ya Rais Samia. TANAPA yafuata maono makubwa ya Rais Samia, huku hifadhi ya taifa ya Mikumi yapokea watalii wa ndani takriban 4,000 mwaka mpya 2024, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu sasa naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Doto Biteko, wa Tanzania jitokezeni kuweza kutoa maoni ni kuhusu mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani wa mwaka 2023, miswada ya sheria tume ya uchaguzi ni mwaka 2023, miswada ya sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa ya mwaka 2023, linaandika gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania katika ukurasa wa 6. Gazeti hili linaandika Ulega aung'oa uongozi wa mnada wa Pugu, asema ni kwa kushirikiana na kuweza kufika lengo ni kutokana na unyanyasaji wa mapato na ukusanyaji wa mapato. Afanye ziara ya mnadani hapo Januari 3, 2024 ili kuweza kubaini changamoto ambazo zinawakabili zaidi ya Watanzania 400 watalii kufunga mwaka 2024 Mikumi, linaandika gazeti la Tanzania Yetu. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili linaandika serikali ya saini mikataba 6 uwekezaji wa mahiri wa wanyamapori. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Yetu. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika RC Kagera ataka nguvu ya pamoja kuweza kuongezeka kiwango cha ufaulu, huku Taifa Stars yajifua Cairo kuweza kujiandaa na AFCON 2023. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yaichapa Singida goli 2 Mapinduzi Cup. Simba ichapa Singida goli 2-0 Mapinduzi Cup, na Taifa Stars yajifua Cairo kuweza kujiandaa na AFCON 2023, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 7 na ukurasa 9. Na uhamisho wa Phillips Giza Nene, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko jitokezeni kuweza kutoa maoni miswada ya sheria, asema Rais Samia anafanya kazi kubwa ili kuweza kuwaunganisha Watanzania, ataka wananchi kuweza kuchagua viongozi bora katika uchaguzi wa mitaa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wasira ampongeza Rais Samia hoja za maridhiano, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Majaliwa Rais Dr. Samia kielelezo cha mafanikio, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 7. Gazeti la Majira linaandika TMA yataja sababu ongezeko la joto, huku serikali ya saini mikataba 6 ya dola milioni 278, huku Othman ataka maoni ya wananchi yasikilizwe. Ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tujifunze kuweza kutunza mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Idadi ya walio Afrika katika tetemeko la ardhi Japani yafikia watu 62. Katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha ambayo inaonyesha wafugaji hapa na wapo mnadani, na habari hii inaandika Samia pongezwa utashi wa kisiasa. Rais Samia pongezwa utashi wa kisiasa, wadau wanasiasa wamsifu kwa falsafa yake ya R4, huku Biteko aita Watanzania kuweza kujadili miswada ya siasa. Habari hii ipo kiundani zaidi katika ukurasa wa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Ulega ang'oa uongozi wa mnada Pugu. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega akikagua kondoo Aliyofanya ziara katika mnada wa Pugu Dar es Salaam jana. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Mbamba bei kukuza biashara Tanzania na Zambia, Malawi. Lakini pia habari nyingine naandika bilioni 696 zawekezwa miundombinu ya utalii. TMA Tanzania imevunja rekodi joto kali, yasema mwezi ujao joto hakuweza ongezeka. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ujenzi makazi ya waathirika Hanang wanukia, huku SGR da Dodoma kuanza kabla ya Julai. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika bei ya petroli diesel za shuka bei, kurasa 17 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ole wao bodaboda wanaobeba watoto wadogo. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikileka kwenda gazeti la Habari Leo, gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu, namaliza na gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru kweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonesha hapa kuna habari ambayo inasema mswada wa sheria mbalimbali za uchaguzi, wanasiasa wazingatie 4R za Rais Samia, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Bei ya mafuta petroli yazidi kushuka nchini, huku Dr. Biteko wa Tanzania zoezi la maoni mswada wa sheria ya uchaguzi, toeni maoni. Ziara ya vunja rekodi makusanyo ya kodi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Karume ataka amani utulivu vitunzwe. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Rais Mwinyi avunja mabadiliko miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mikataba 6 ya uwekezaji wa wanyamapori yasainiwa, wasimamishwa kazi kwa tuhuma za kifo cha mama kichanga. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha, kama hujasubscribe channel hii, tafadhali support yako muhimu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Endelea kufuatilia na kupata matangazo nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.